Hassan Juma. Na waziri wa michezo Amina Mohamed amedokeza kwamba ndiposa michezo nchini iwe sawa, lazima uozo uliopo katika mashirikisho udhibitiwe. Aidha, amesema kwamba muda wa kamati shikilizi ya soka nchini kumaliza kazi yao unakaribia kufikia tamati hiyo, hivyo basi wajifunge kibwebwe.
Financial management and governance, and I picked that, and also on the report about lack of transparency, lack of good governance. This is what's killing our sports. So if there's one thing that we're going to really insist on, it's going to be that financial management, transparency of your board. You must always be able to be accountable to your stakeholders, to your members, and that way you win the confidence so that they can focus on other things and not always be rushing with placards all over the country talking about corruption and all those things.
The truth is, and one can't run away from that, the truth is that 3/4 of the federations in this country, 3/4 need fixing, right? If not more. They need fixing. They don't have any governance structures. They operate almost as briefcase federations. They don't respect any laws. They're actually laws unto themselves. They don't respect anything. They don't like anybody around them. The only time that you see them is when they're coming to ask for resources that they need for one or two things.
Na Wakenya walikuwa na matokeo tofauti tofauti katika ndondi za Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika uzani wa unyoya, David Karanja alimshinda Ilunga Kabange wa DRC kwa wingi wa alama. Martin Maina alishindwa na mwenyeji wake Nsimba Wayala. Joseph Shigali alipigwa na Rabi Mutombo wa DRC, huku upande wa kinadada Ann Wanjiru akishindwa maarifa na Karin Nkelami. Na magereza wanajiandaa kwa vitengo mbalimbali vya michezo wikendi. Wataanza mashindano yao hapo kesho hadi siku ya Jumamosi, huku vitengo vinavyowaniwa ni darts, riadha na volleyball. Mashindano yataandaliwa magereza ya Kamiti na katika uga wa Moi Sports Center Kasarani.
All ages, they are welcome for our championships. Nobody is being asked to pay anything to come and spectate, but come and enjoy, and also encourage those champions of to our future champions. And what I would like to tell the athletes or the sportsmen and women is that it's good to run clean, because one, even if you win that amount of money because you have doped, you are going to spend it either in treating yourself, because you will end up having unhealthy. Otherwise, when someone competes without those enhancing drugs, I can tell you it is very good, and they'll be able to last longer.
I can assure you, as we form our team, we shall not disappoint when we go to the nationals. We invite you to come over and see what we are made of.
Ndio michezo naona michezo, na kurudisha kwa mwenzangu Mary Kilobi wa Tuoli. Kwaheri.
Naam, asante sana mwenzangu Hassan Juma. Mtazamaji, narejea katika sehemu ya pili na taarifa zaidi. Salia papo hapo.